Vivimbe katika mishipa ya damu na kupata stroke limekuwepo kwa muda mrefu tangu zamani, kama alivyotangulia mkurugenzi wa hospitali alivyosema, lipo tangu zamani, lakini siku ambazo zikienda tumekuwa tukitafuta njia au namna na teknolojia ya kuweza kutibu huu ugonjwa. Kwa hiyo tumeanza kutibu muda mrefu kidogo, ni zaidi ya miaka 5. Lakini ninachoweza kusema kwamba ni katika tiba hii wagonjwa hawa ni wengi. Naweza nikatoa tu kwa ufupi, kila siku MOI tunapokea wagonjwa si chini ya watatu ambao wana matatizo ya stroke. Stroke ziko za aina nyingi, lakini stroke ambazo tunazipata sisi MOI ni stroke zile ambapo damu imevilia ndani ya ubongo. Yaani hata hivi ninavyoongea, ukienda kwenye eneo la mapokezi ya wagonjwa dharura, utakuta wagonjwa wamelala pale wawili watatu wana stroke. Kwa hiyo tatizo ni kubwa sana katika jamii yetu. Na kati hawa wagonjwa kuna ambao sasa tunawafanyia vipimo kwenye ile maabara ambayo maabara tiba tunaita Angio Suite, na tukiona kwamba wana tatizo ambalo linahitaji operation ndio tunawafanyia operation. Na niseme labda kabla hapo, siku za zamani wagonjwa wao tulikuwa tukiwatibu, tunawapatia matibabu tunasema ni supportive care, matibabu ya saidizi. Wakishakuwa vizuri, hizo siku za nyuma tulikuwa tunasema basi tuwapeleke nje ya nchi wakiwa wanaweza kusafiri kwenda nje ya nchi. Kwa wote zamani walikuwa wanaenda nje ya nchi, lakini siku hizi hakuna hata mmoja ambaye anakwenda nje ya nchi, wote tunawatibu hapa hapa nchini.
Na chanzo cha tatizo ni nini?
Ya, chanzo cha tatizo, matatizo chanzo chake ni naweza nikasema ni vyanzo ni vingi. Lakini chanzo kikubwa ambacho tunakikuta ni pressure. Wagonjwa wengi ambao wana shinikizo la damu la juu ambao labda hawatumii dawa kwa kufuata mpangilio ambao wameambiwa na daktari wao, hawa kwenye hatari zaidi ya kupata ile tatizo la kupata stroke na kupata vivimbe katika mishipa ya damu. Lakini pia kuna wale ambao wanakuwa na matatizo ya kwenye damu ambayo tunasema kuwa na cholesterol nyingi, kwa Kiswahili inaitwa lehemu, kuwa na lehemu nyingi.
Lehemu.
Pia nao wako katika hatari kubwa ya kupata vivimbe hivi kwenye damu na hatimaye vinapasuka na kusababisha stroke. Wanaoathirika zaidi ni kuanzia miaka 40 kwenda juu, ndio wengi ambao tunakutana nao.